ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayyuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza ni mshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kaniafikisha na kunijaalia kuidiriki siku ya leo muda kama huu na hatimaye kuhudhuria katika muhadhara wa leo. Ndugu mtazamaji, naamini huu si ujanja wetu mimi na wewe kuhudhuria katika muhadhara huu, na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikusudia na tulidhamiria na tukapanga, basi mipango yetu ikaafikiana na kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini tulichokikusudia siku ya leo? Siku ya leo tumekusudia kuzungumzia as-sihrul aswadi, uchawi mweusi. Chawi zimegawanyika katika sehemu nyingi kabisa. Tena tunaambiwa inna anwaa sihri, hakika aina za uchawi, la hasra laha, hakuna mwenye kuweza kudhibiti idadi yake. Kwa nini hakuna mwenye kuweza kudhibiti idadi yake? Liannaha muqayyadatun biawamiri sahiri, kwa sababu uchawi huwa unafata maelekezo ya yule mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka mchawi ndivyo utakavyokuwa wewe uliyerogwa. Kwa hiyo aina za uchawi ni nyingi sana, lakini leo tutaizungumzia aina moja ya uchawi, as-sihrul aswadi, uchawi mweusi. Linaweza likaja swali, je, kuna uchawi mweusi? Taban, uchawi mweusi upo, na siku hizi dunia imeendelea. We ingia Google, andika as-sihrul aswad, watakuletea uchawi mweusi na madhara yake. Na si mweusi tu, hata uchawi mweupe pia upo. Ukiandika as-sihrul abyad wataleta. Sasa leo tutazungumzia uchawi mweusi. Na kwa nini tusizungumzie uchawi mwingine isipokuwa tunauzungumzia uchawi huu tu? Tunaambiwa liannaha hiya akhtaru sihri wa akhwaf, kwa sababu ndio uchawi ambao ni hatari sana na ndio uchawi unaoogopewa sana. Tulhiqu dararan fi mujtama, ni uchawi ambao umesababisha madhara makubwa, umesababisha maafa makubwa, mabalaa makubwa katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu huu uchawi mweusi huu kad tufsidu siha, hupata ukaharibu afya za watu. Mtu anaumwa, anakwenda hospitali, anafanya full blood picture, anapimwa haja ndogo, anapimwa haja kubwa, anapigwa x-ray, madaktari mpaka wanashika vichwa, manake hawaoni tatizo. Kumbe ukifuatilia kwa makini, as-sihrul aswad ni uchawi mweusi, kad tufsidu siha, hupata ukaharibu afya za watu. Kwa nini tusiuzungumze uchawi kama huu? Na kwa nini tusiwanabihishe watu juu ya uchawi huu? Lakini uchawi huu mweusi kad tufsidu abwab almal, Hupata ukaharibu milango ya mali. Mtu alikuwa na kipato, alikuwa ni tajiri, lakini inafikia hadi anafirisika, anakuwa asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini. Kuna wengine hawaamini kwamba uchawi unaweza ukasababisha madhara kwenye milango ya mali. Wasome tarehe ya Nabiyullahi Ayuba alayhi salam. Alikuwa ni mwenye mali, alikuwa ni mwenye ana mifugo mingi, alikuwa na familia, alikuwa na siha, lakini vyote hivi vilipotea. Allah tabaraka wa taala alimjaribu kupitia Iblis, na Iblisi ndio sheitani, na mawakala wa wachawi ni hawa mashaitani. Kwa hiyo huu uchawi mweusi wakala wake ni sheitani. Kad tufsidu abwabul mal, hupata uchawi huu ukaharibu milango ya mali. Wakad tufsidu tijara, uchawi huu mweusi hupata ukaharibu biashara za watu. Mtu kafungua biashara mahala pazuri penye mzunguko, na anayo maarifa ya kufanya biashara na ana experience, yani uzoefu anao, lakini kafungua duka lake au genge lake au amefungua hoteli yake au mgahawa wake, min tului alfajiri, toka alfajiri imechomoza, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linazama. Akitazama mauzo hayalingani na biashara anayoifanya, hayalingani kabisa, ni giza kimetanda kwenye biashara yake. Ni uchawi mweusi. Lakini uchawi mweusi tunaambiwa waqad tufsidu nikaha, unaweza ukaharibu ndoa za watu. Na uchawi wenye kuharibu ndoa upo bana. Allah tabaraka wa taala amezungumza ndani ya Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Upo uchawi unaomtenganisha mtu na mke wake, na mara nyingi huwa wanatumia uchawi mweusi, unatanda kwenye mahaba, mahaba yanakosekana. Uchawi huu mweusi huwa unaandaliwa vipi? Ni kutokana na tabia nne, na hizi tabia nne ndio maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote ana tabia nne. Ana tabia ya maji, ana tabia ya hewa, ana tabia ya moto, ana tabia ya udongo. Hizi ni tabia alizonazo mwanadamu. Sasa wachawi wamegundua, wamefanya tafiti kwamba ili mtu aweze kusibiwa kwa urahisi na uchawi mweusi lazima wazitumie tabia hii. Tukianza na hii tabia ya maji, uchawi mweusi unaweza ukaandaliwa kwa tabia ya maji. Wa huwa sihru lati, nao ni ule uchawi ambao tudau fi qawarir, ukishatengenezwa unawekwa kwenye chupa, ile chupa inafungwa, waturma fi qa'il bihar, inakwenda kutoswa kwenye lindi la bahari kwa kuambatanishwa na kitu kizito. Anaweza akatosa ziwani, anaweza akatosa mtoni, au anaweza akatumbukiza kwenye kisima. Na hapa wataalamu wanatueleza anapokuwa anautupa ule uchawi huwa kuna talasimu muayyana, huwa kuna maneno maalumu ambayo huwa anayazungumza yule mchawi. Tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina. Hii ni kwa ajili ya kuihudhurisha mizimu ya kichawi, kuwahudhurisha wale watumishi wenye kutumikia uchawi. Wakishafika pale mahala huwa wanafuata maelekezo kutoka kwa mchawi huyu. Kwa nini nimesema huko awali lianna sihra, kwa sababu uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, huwa unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Atakuroga maradhi, atakuroga nuksi, mafundo, kadhalika anaweza akakutenganisha na mkeo au na mumeo, lakini anaweza akakufunga kwenye kazi namna anavyotaka huyo mchawi. Lakini uchawi huu ulioandaliwa kwa tabia ya maji, uchawi mweusi, una dalili zake. Yara almashhur fil manam, aliyerogwa ndoto zitakazokuwa zinamwijia, yara kaannahu yasbahu fil bahri au fil nahari, atakuwa anaota kama vile anaogelea baharini au anaogelea mtoni au ziwani, au wakati mwingine yamshi fauqa almai, anatembea juu ya maji, kuona kwamba yeye anafanikiwa sana kile kitendo cha kutembea kwenye maji. Ndizo fikra zitakazokuwa zinamwijia kwenye ndoto. Au wakati mwingine anaweza akawa anaota anavuka maji, au fi sawahilil bihar, au ndoto zinaweza zikamwijia akawa anaota yuko kwenye fukwe za bahari. Hizi ni dalili chache tu zinazoonyesha kwamba wewe umerogwa uchawi mweusi, lakini umeambatanishwa na tabia ya maji. Anza kujikagua kwenye maisha yako, jikague kwenye afya, Jikague kwenye biashara, jikague kwenye mali, jikague kwenye ndoa, na hata unaishi vipi na jamii. Lakini uchawi huu unaweza ukaandaliwa kwa tabia ya hewa, kwa sababu miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni hewa. Na ndiyo maana mwanadamu akikosa hewa, akikosa oxygen, atapewa ya ziada, ikishindikana atakufa. Kwa hiyo wachawi wamegundua miongoni mwa maumbile ya mwanadamu ni hewa, hivyo wanamroga mwanadamu uchawi mweusi kwa tabia ya hewa. Kinachofanyika ni kitu gani? Kinachofanyika, ikishaandaliwa ile hirizi ya kichawi iliyoambatanishwa na vitu vinavyonasibiana na wewe unayetakiwa kurogwa, tunaambiwa yu'radhu hadha an-naw'u min as-sihri al-aswadi ila tayyari al-hawai. Aina hii ya uchawi huu mweusi unaoambatanishwa kwa tabia ya hewa huwa unakwenda kuwekwa kwenye kimbunga cha hewa, na ninapotumia lugha ya kimbunga inafahamika, ni ule upepo mkali. Fayuallaqu bimahabi rihi, ile hirizi ya kichawi inakwenda kuning'inizwa mahala ambapo upepo unavuma. Na kila anapofanya mchawi haachi kuzungumza talasimu muayyana, maneno maalumu, viapo kwa mizimu. Kishazungumza maneno yale, mizimu ya kichawi huwa inahudhuria mahala pale na kusikiliza nini anachokitaka mchawi, kwa sababu uchawi hauwezi kufanya kazi ila kwa maelekezo ya mchawi mwenyewe. Muqayyadatu bi awamiri sahiri, umefungamanishwa na amri za mchawi. Mchawi atatoa maelekezo namna anavyotaka kukuroga wewe. Anataka kukuroga nini? Maradhi, kuharibikiwa na mali, kuharibikiwa na biashara, kuharibikiwa na ndoa. Yeye ndio atakayesema yule mchawi. Na tunaambiwa kullama zadat riyahu shidda zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi ndipo pale matatizo yako wewe uliorogwa huwa yanaongezeka. Upepo ukitulia kidogo matatizo yanatulia, na kama kuna dawa fulani ulitumia unaweza ukahisi kwamba dawa hiyo imekusaidia, kumbe wallahi ni upepo umetulia tu. Ndivyo unavyofanya kazi uchawi huu. Ukianza upya kuvuma, matatizo yanaanza upya. Unaweza ukasema kwamba mimi wananitafuta nini hawa, tatizo langu ni lenye kujirudia rudia. Kumbe umepigwa uchawi mweusi kwa tabia ya hewa. Wataalamu wenye kufuatilia aina hizi za uchawi wanasema almashhuru fi hadhihi alhala, yule aliyerogwa anapofikwa na hali hii ya uchawi huu mweusi ulioambatanishwa na tabia ya hewa, yara fil manami kaannahu yatiru, ndoto zinazoweza kumwijia atakuwa anaota kana kwamba yeye anaruka, kaannahu yatiru fil jawi, kama vile anaruka angani. Ziko ndoto za kupaa ambazo ni nzuri, zinatafsiri mambo mazuri, lakini zipo ndoto zinazotafsiri mambo mabaya. Kwa mfano, kuota unaruka kutoka kwenye nyumba unayoijua na unakwenda kwenye nyumba usiyoijua, ni kwamba siku zako za kufa zimekaribia. Maana nyumba isiyojulikana ni makaburini, unatolewa nyumbani kwako unapelekwa makaburini. Na yawezekana kifo ikawa ni kinasababishwa kwa sababu famina sihri matusabibu alqatl, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unasababisha kifo. Kama mtu anarogwa maradhi, anaugua mpaka anakufa, kwa hiyo uchawi unaweza ukasababisha kifo. Sasa kuota unapaa wakati mwingine ni dalili zinazoonyesha umerogwa uchawi mweusi na umeambatanishwa na tabia ya hewa, ambayo hii tabia ya hewa ndiyo tabia ya mwanadamu. Lakini imefikia hadi wataalamu wamesema hata zile ndoto ambazo unazoweza kuota kaannaka tasqutu min makani ali, kama vile unaporomoka kutoka zile sehemu za juu, labda unakaribia chini unashtuka kutoka usingizini, moyo unaenda kasi. Ndoto zote hizi zinaonyesha we umerogwa, na mara nyingi dalili zake huwa ni uchawi mweusi. Ni uchawi hatari sana. Anza kujikagua katika maisha yako, lakini jikague kwenye afya yako, jikague hata katika ndoa yako, jikague hata katika milango yako ya mali. Lakini uchawi huu mweusi unaweza ukaandaliwa kwa tabia ya udongo. Kwa nini unaandaliwa kwa tabia ya udongo? Kwa sababu udongo ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu, ni miongoni mwa tabia za mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum min Adam wa Adam min turabi, wote nyinyi mumeumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na udongo.
Kwa hiyo maumbile yetu sisi binadamu ni udongo. Wachawi wamegundua ili kumpata kwa urahisi mwanadamu ni kuandaa uchawi kwa tabia ya udongo. Nini wanachokifanya wakishapata vitu vinavyonasibiana na wewe, ima nywele, ima nguo au mate na vitu vingine, wakishachanganya na dawa zao za kichawi, wanaingiza ule uchawi kwenye tabia ya udongo. Wanaingiza vipi kwenye tabia ya udongo? Udongo unaotumika ni udongo wa makaburini. Akishazika kwenye kaburi, na hapa sasa mchawi lazima uelewe, anapotaka kukoroga ataangalia ni kaburi gani analokwenda kuzika. Ikiwa anataka wewe ufe kwa ajali au upate ajali, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa ajali. Lazima utakufa kwa ajali kwa idhini ya Mungu. Mungu akitaka, akitoa idhini utakufa kwa ajali, kwa sababu wachawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Allah. Lakini kama anataka kukuroga wewe, nuksi zikuandame katika maisha ya dunia mpaka mauti ya kufike ukiwa na nuksi, hujafanikiwa lolote, anamtafuta mtu aliyokufa katika hali hiyo, anakwenda kuuzika ule uchawi. Ikiwa anataka ufe kwa wizi, maana kuna baadhi ya watu hawaachi wizi mpaka anapigwa, anauawa. Kwa hiyo kifo chake kinatokana na ule ule wizi. Ikiwa anataka wewe ufe kwa wizi, anaenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa wizi, kwa sababu famina sihiri matusabibu suul akhlaqi, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unasababisha tabia mbaya. Ikiwa anataka ufe kwa uzinifu, anakwenda kuzika kwenye lile kaburi la yule aliyekufa kwa uzinifu. Famina sihri matusabibu suu akhlaqi, uchawi unasababisha tabia mbaya ya uzinifu, kama ambavyo unaweza ukasababisha tabia mbaya ya ulevi. Kwa hiyo utakuwa ni mzinifu mpaka utapata maradhi, amradhul haditha, maradhi ya kisasa, utakufa. Utalewa wewe mpaka utatiliwa sumu kwenye pombe, au unaweza ukapigwa kwenye ulevi ukafa, kwa kuwa ile hirizi imekwenda kuzikwa kulingana na lile analolitaka mchawi. Na wakati anazika yule mchawi, huwa kuna maneno anazungumza, kama nilivyosema mwanzo, talasimu muayana, ni maneno maalumu, viapo kwa mizimu. Huwa unahudhuria mzimu bisurati alkalbi, unaweza ukaja kwa sura ya mbwa, au bisurati thubani, au kwa sura ya nyoka, au insanu gharib, au kwa sura ya mwanadamu mwenye kutisha. Kisha pale mchawi ndio anatoa maelekezo anachotaka kukufanyia wewe. Walmashhuru fi hadhihi alhala, sasa yule aliyerogwa anapofikwa na hali hii, yara fil manami kaannahu fi maqbara, ndoto zitakazokuwa zinamwijia atakuwa anaota kama vile yuko makaburini, au amechanganyikana na watu waliokufa, au yuko msibani, au yeye mwenyewe anaosha maiti, au amebeba jeneza. Zile ndoto zinazofanana na vifo vifo ndizo zitakazokuwa zinamwijia. Kumbe uchawi alofanyiwa asihrul aswadi ni uchawi mweusi, na uchawi huu mweusi umeambatanishwa na tabia ya udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa makaburini. Tunawezaje kumsaidia mtu mwenye uchawi wa aina hii? Labda ameumwa kwa muda mrefu na kishazunguka mpaka imefikia hadi ya kukata tamaa. Hakuna mtu mwingine ana kipaji cha kufanya biashara, ana maarifa, ana experience, lakini biashara imeshashindikana, hali imekushakuwa mukhalifatu lilada, sio ya kawaida. Tunamsaidiaje mtu kama huyu? Lakini vile vile tunamsaidiaje mtu mwenye nuksi? Tunamsaidiaje mtu anayekataliwa? Tunamsaidiaje mtu ambaye kazi yake imekuwa ni kuchumbiwa na kuachwa tu? Tunamsaidia vipi? Ni lazima tuzitumie hizi tabia nne: tabia ya maji, tabia ya moto, tabia ya udongo na tabia ya hewa. Wanawazuoni wamefanya utafiti wakapata kitu kinachoitwa hurufu naria, herufi zinazoenda sambamba na tabia ya moto, wa hurufu turabia, na herufi zinazoendana na tabia ya udongo, wa hurufu almaiya, na tabia zinazoendana na herufi ya maji, wa hurufu alhawaiya, na herufi zinazoendana na tabia ya hewa. Sasa herufi hizi huwa zinaandikwa unapotaka kuliandaa kombe la mtu mwenye matatizo kama haya, huwa zinaandikwa pamoja na aya za Qur'ani, kisha zinalowekwa, kunatiwa miski na maji wardi, anapewa mgonjwa, anakunywa, na maji mengine anajipaka, anapona biidhnillahi taala. Lakini wakati mwingine unaweza ukachukua dawa hii hii ya kizabuni ukaandika hizi herufi Zenye tabia ya maji, ya hewa, ya udongo na moto. Kisha ile karatasi unachoma, lile jivu unachanganya na kizabuni. Atakunywa kwenye uji, atakunywa kwenye maziwa, atatia kwenye maji, atakoga. Kama amerogwa kwa tabia hizi nne, uchawi mweusi, atarogoleka biidhnillahi taala. Sasa unahitaji kuipata huduma hii, ni rahisi sana. Kuna namba zetu za simu zinapita kwenye skrini yako hapo, unaweza ukaandika namba hiyo ukawasiliana na sisi, tutakutumia dawa mahala ulipo. Na kama unaishi katika jiji hili la Mwanza au ile miji inayozunguka jiji hili la Mwanza, yani jirani, unaweza ukaja Mwanza. Ofisi zetu zinapatikana Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Kwenye hizo frame za maduka utaona bango limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika hapo, yuko sekretari atakupokea na atakupa maelekezo namna ya kuonana na mimi. Njoo tukurogoroe juu ya huu uchawi mweusi, kwa sababu hiya akhtaru sihri wa akhwafu, ni uchawi hatari sana, ni uchawi unaoogopewa sana, ni uchawi ambao tulhiqu dhararan fil akharin, unasababisha madhara makubwa kwa watu wengine. Wakati mwingine tutazungumzia a'radhu ziyadati lisihri ala shakhsi almashhur hadha sihri, yani dalili za nyongeza za uchawi huu mweusi kwa mtu aliyerogwa. Tutazungumza wakati mwingine. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Abu Jadawi Online TV. Kuna mambo mazuri yanayokujia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.